Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Asubuhi njema mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu. Imetimu saa 12 asubuhi majira hapa Baraka, sambamba na huko Bujumbura nchini Burundi. Na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu asubuhi ya leo, uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo. Nitasaidiwa mitamboni na Jean Ekala Jaden na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Na kabla ya kuingia kwenye uchambuzi wa habari zetu kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo asubuhi zasomwa na Sudi wa Sudi Valente. Sijui umeamkaje Sudi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Safari Alimasi, niko mwili wa afya kabisa.
Sijui umewaandalia nini wasikilizaji wetu asubuhi ya leo?
Taarifa ni nyingi ambazo nimeandaa asubuhi ya leo, ila tuanzie hapa katika mji wa Baraka na taarifa isema kuwa mwili bila uhai wa baba mmoja mwenye kukadiriwa kuwa na umri wa miaka zaidi ya 30 umeokotwa katika mto Mao, kata ya Momakibi mjini Baraka hii Jumapili ya tariki 7 Julai mwaka huu. Kwa jambo hilo, uongozi wa shirika jipya la raia umeomba uchunguzi wa kina kufanyika ili chanzo cha kifo chake kujulikana. Huko kwenye tarafa la Fizi, hasa katika sekta ya Tanganyika, ni kwamba mtu mmoja kufariki na mwingine kujeruhiwa vikali na kubaki mautiuti, hata pia mtumbwi kuvunjwa. Hayo ndiyo matokeo ya ajali iliyosababishwa na mnyama wa maji kiboko ambaye amewararua mnamo usiku wa kucha Jumapili ya tariki 7 Julai mwaka huu Pamboko ndani ya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi. Butembo, binti wa miaka 14 pamoja na kijana wa miaka 9 wamejinyonga kila mmoja kwa saa zake katika eneo la Buregera jimboni Kivu ya Kaskazini Jumapili ya tariki 7 Julai mwaka huu. Na mwishowe ni Kongolo ambako watu watatu wamezuiliwa kwenye kituo cha askari polisi kwa tuhuma za kutoroka na mke wa mtu na kumweka kwenye chumba cha wageni Ima Hotel. Yote hayo yamepitikana mchana wa siku ya Ijumaa ya tariki 5 Julai mwaka huu ndani ya tarafa la Kongolo. Dilwe Alimasi naweka nukta kwenye habari muhimu asubuhi ya leo.
Ni kushukuru sana mwenzangu Sudi wa Sudi Valente. Msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Ni ndoa 45 ndizo tayari kuorozeshwa kwenye ofisi ya Etat Civil mjini Baraka kuanzia mwezi Januari hadi Juni 2024. Ripoti ambayo imetolewa na ofisi hiyo ya Etat Civil mjini Baraka hii Jumapili ya tariki 7 Julai 2024. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Maombi Musema, kiongozi wa ofisi hiyo, amesema kuwa mwaka huu ndoa ni nyingi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Maombi Musema anaeleza.
Mwaka jana tuliorozesha ndani ya mwaka mzima ndoa 47, na katika mwaka huu kama tumeishi angalia kuanza mwezi wa kwanza mpaka sasa tayari tumefikia ndoa 45. Ukiangalia ndani ya huu mwaka tunaangalilia kuona gisi idadi ya ndoa inaweza ikapanda. Wakati tutakapofikia mwezi wa 12 tutahakikisha kwa kweli kwamba idadi huu mwaka itakuwa mwaka wa kwanza ambao tuliorodhesha ndoa nyingi ndani ya ofisi yetu ya Etat Civil, na sio mikakati, kwa sababu ukilinganisha na nafasi nyingine, hata kama na manafasi haziwezi kulinganishwa vile vile na zinaweza kulinganishwa, hapa kwetu ni vema kidogo kufatana na bei ya kuorozesha, kufatana na mikakati kidogo ambao imewekwa na sheria. Hapa kwetu tunajua Baraka hatuwezi kuilinganisha na Uvira na Bukavu nafasi nyingine. Hapa kwetu ukiangalia gisi tunaorozesha hapa ni vema zaidi kupita nafasi zingine, na hiyo yote tulifanya kwa sababu watu wajikute kwamba wanaweza kuwa na ile wepesi wa kuorozesha ndoa. Tunaweza kusema kwamba wengi wanazania kwamba mila na desturi inawaruhusu wao kukwenda na waoa, ama inawaweka huru kuoa leo, kuoa kesho, kuoa na wabibi wawili, watatu, wanne.
Hapana, mila yetu na desturi yetu haikuturuhusu vile. Mila yetu na desturi yetu inaturuhusu tufanye ndoa kisha kutoa mali, inaturuhusu tufanye ndoa kwenye kuwa ofisi ya etat civil. Hiyo ndoa ikingwe na sheria kwa kuruhusu hawa wawili wanandoa waishi maisha ya milele yenye kuwa na furaha na raha na chini ya ukingo wa sheria. Wapatie nguvu zaidi ndoa ya serikali ndani ya maisha yenu ya ndoa chini ya ukingo, na mkiwa na mikataba na mkiwa mmejulikana na mkiwa nyumba yako yote itakuwa imekingwa na sheria.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, mwili bila uhai wa baba mmoja mwenye ukadiriwa kuwa na umri zaidi ya miaka 30 umeokotwa katika mto Mao, kata ya Mwakibi mjini Baraka hii Jumapili ya tariki 7 Julai 2024. Kwa jambo hilo, uongozi wa shirika jipya la raia umeomba uchunguzi wa kina ufanyike ili chanzo cha kifo chake kijulikane. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Bwana Rashidi Mauridi, kiongozi wa kata la Mwakibi, amesema kuwa ilikuwa mida ya asubuhi ndipo watu wa kata lake walikuja kumjuza kwamba katika mto Mao kunaonekana mwili bila uhai kama alivyoeleza.
Ndiyo bwana journaliste, kwa kweli ni kitu kimeleta mshituko tangu mimi nikalikwa kiongozi kwa hichi kijiji. Ndio tukio naona kwangu mimi katika kata langu au kijiji sehemu ambayo nimeongoza, ndio tukio la kwanza hivi sasa. Mazingira haya yalikuwa kwenye mida ya saa 1 asubuhi, tumekwisha amka amka, naona nyumba kumi amekuja bana kule, kuna kundi la watoto wako wengi pale wanashangilia mwili wa mtu ambaye hana uhai ndani ya shimo la Mao. Watu wengi wanaogopa kusogelea pale hadi uongozi huo umekaribia. Na mimi vile vile baada ya kupata ripoti hiyo tulisogelea pale na stafu yangu, na kwa sababu mle Mao ndio kama vile mpaka wa mimi chef d'avenue wa ngambo ya huku na chef d'avenue wa ngambo ya Bandro, tukashirikiana tukaja kukuta kweli ni mtu hana uhai. Pamoja na hivyo, hatukusita, tulihusisha ngazi mbalimbali, tukainforme polisi, tukaenda kuinforme mairie, tukaenda kuinforme anere kwa kuona nini kwa majonzi tukio hilo limetokea vipi. Basi tulishindwa, tukawa tumeishiwa kabisa. Baadaye viongozi vya serikali na société civile vile vile tumeshirikiana nao, wakawa wamejumuika kwa pamoja na mairie vile vile. Kwa hiyo kwa ruhusa ya viongozi wa serikali, mwili uliopolewa mle maji ukatiliwa nchi kavu, na ndio mpaka hivi huko hapa kwa kusubiria familia au watu wanaweza kumtambua yule marehemu. Watu walikusanyika wengi sana, lakini tukaona kwamba mtu hajulikani kwa hichi kijiji. Si mtu kabisa hapa, hakuna ajitokeza kwamba anamfahamu au anamjua mtu huyo. Ndio kupitia uchunguzi wa serikali ambayo ilikuwa hapa, kamanda wa polisi alikuwa hapa, walifanya uchunguzi na tulikuwa na vile vile na mtu wa Croix Rouge, walichunguza kuona alama ya kuonyesha kwamba amepigika au ameumia au kuvunjika au kuvimba. Hakuna hata sehemu moja imeonyesha hivyo.
Mwishowe, Bwana Placide Nyoka, mratibu makamu wa shirika jipya la raia ndani ya mji wa Baraka, ametaja kuhuzunishwa sana na kitendo hicho, huku akiomba vitengo vya usalama kuzidisha usalama katika jiji hili.
Ndiyo, wakati tulisikia hiyo habari tulijumuika hapa na kuona kweli mwili wa marehemu kwenye unalala. Sisi kama vile shirika la raia tuna manunguniko zaidi sana tena sana, kwani kila mara busiku bukiingia unakucha kunakuwa maafa, na ile inaonekana kama vile sécurité haiko inafanya kazi mzuri mzuri par rapport na population. Juu haviwezi wezekana kwenye kuko sécurité kisha kila saa maafa, unasikia mtu anapigiwa masasi busiku, maana ile ni huzuni sana. Naweza kuomba kuwakuu viongozi wenyewe wanaangalia sécurité wajikaze kusudi raia nayo ikuwa najisikia inalala na amani, watu wanaamuka kama fasi zingine kwenye hakuna hata maafa, hakuna hata kifo hata kimoja.
Kufika kwa Kamanda Muri William Yakutumba ndani ya mji wa Baraka kunaweza kuchangia kuleta suluhu juu ya matatizo mojawapo yanayokumba mji huu kiusalama. Ndivyo amesema balozi wa amani Pastor Jeremy Maongo Kimbitu, ambaye amepokea kwa shingo upande hatua ya kumzuia mzalendo huyo. Mengi zaidi na Ferdinand Menga Fredi ndani ya studio.
Katika mahojiano yake na Radio Kivu akiwa mjini Kinshasa, lida huyo wa Ubembe ameonyesha mtazamo wake.
Ni kweli, ijapokuwa tuko hapa Kinshasa, lakini mawazo akili yetu ni pale Fizi, hasa kuhusu swala ya amani.
Na tulipata habari na pia watu waliendelea kutuita kuonyesha kwamba kama tunaweza kushauri wakubwa viongozi kwa ajili ya kufika kwa Mheshimiwa Jemadari William Amuri Yakutumba pale Baraka. Ninawaza ya kwamba kufika kwa Amuri pale Baraka au Mboko nafasi ingine haiko shida. Ya kwanza ni kusema ya kwamba wako wa reservist wanaruhusiwa pia kufika mahali popote. Ya pili ni muda mingi sana watu ama wakuu wa serikali pale Baraka wanasema kama insécurité iko ni watu wanaoshika silaha wenye hawajulikani, wengine wanasema ni wale wazalendo. Na sasa yeye mkuu wa wazalendo anakuja pale Baraka, je crois c'est une belle occasion ya kuikala naye kumwambia moya mbili tatu. C'est une vraiment belle occasion juu wakati alikuwa kule juu ilikuwa difficile kusema naye, na anajia sasa Baraka, je crois ni wakati, ni muda mzuri wa kusema naye.
Hata hivyo, balozi huyu wa amani Pastor Jeremy Maungo ameonyesha kuwa kufika kwa Kamanda Amuri William pa Baraka ni fursa nzuri ili kujadili naye juu ya mambo mbalimbali, hasa juu ya swala la usalama.
Walifika Fizi, alisema mzuri na watu walelewa yote ambayo yenye ilipita kule, na aussi c'est une occasion kumshauri. Iko mtu anaweza kuwa na mafaiblesse yake, c'est une occasion. Mimi namjua mzuri, ni mzee ambaye anasikia shauri. C'est une occasion ya kumpatia shauri, c'est une occasion même ya kuangalia koma kuwaréconcilier na bale bengine batoto yake ambao wanashika silaha, ambao wanaji désolidariser naye. C'est une occasion. Heureusement, nasemaka toujours wa député tant provinciaux que nationaux biko pale. C'est une occasion wazungumze naye, c'est une occasion wa faciliter ile maréconciliation yote inaweza. Yeye sawa mkuu wa wazalendo, c'est une occasion na alitendre main yake kwa wengine wazalendo. Je crois que c'est une occasion à profiter, peu importe il un peu de radicalisme, c'est normal à tenir ile radicalisme. Ni mtu anapenda kurecadrer matroupes zake, c'est normal. Ni mtu apendi vraiment watu kwa matroupes yende en dehors na ile ligne droite walipata ya gouvernement kwa chef de l'État, c'est normal. Mais kama vile mtu je crois akimkalisha chini, watamsaidia na mawazo ingine na mambo yote yataenda sawasawa bila shida. Asante sana, naamini ya kwamba shauri yangu itasikilika na nitaita pia wakuu wa viongozi pale, tutazungumza nao kwa hii swala ya mzee Yakutumba kufika pale.
Mwishowe ameomba viongozi husika kufikiri kwa uzito juu ya swala hilo, kama alivyorejea mara tena balozi wa amani Jeremy Maungo.
Il est normal, mon cadre militaire, que le chef ya matroupe apasse en revue matroupes yake kwa ajili ya kuwapatia morale, kwa ajili justement ya kuelewa pia magumu yenye matroupes yake iko nayo. Bon, tunaweza sema itinérance kwa autorité politico-administrative, c'est pesa naye, c'est normal, ni mzuri sana mwi wakati wa magumu, wakati wa shida, wakati ambao territoire iko mwali mubaya ama vile iko mwali mubaya, wakati ambao vita vinazuka sana Nord Kivu, na Nord Kivu na Sud Kivu ni pamoja tu. Il faudrait apite kupatia moral matroupes zake, hasa kuambia kwamba wanapaswa kuheshimia haki za binadamu, wanapaswa kuchunga, kusaidia kuchunga raia na vitu vyake na mali yake na vitu vyake, wanapaswa kusaidia kuchunga malimites yetu, na hasa wanapaswa kucollaborer mzuri na wa militaire. Je crois c'est une très bonne occasion vraiment. Hii conseil yangu ifike kwa wakubwa wa serikali Même wa militaire wakuwa militaire pale Baraka, atuka de ma part waangalie wa étudier question ya yeye Amuri kufika pale Baraka. Ni swala mzuri, c'est une aubaine pour eux d'ailleurs, c'est une occasion mzuri, na pia atasaidia kumoraliser raia kufatana na hii ambayo ilitaka zuka pale ya kusema Wafulere na Wabembe waanze kupigana, ili nayo inasaidia.
Tukumbushe kuwa ni siku ya Jumamosi ya tariki 6 Julai 2024 ndipo kamanda wa CNPSC Amuri William Yakutumba alikuwa anatarajiwa kuja hapa Baraka.
Tukiachana na habari za uko, tujielekeze Ukomboko ambako mtu mmoja kufariki na mwingine kujeruhiwa vikali na kubaki mautiuti, hata pia mtumbwi kuvunjwa. Hayo ndiyo matokeo ya ajali iliyosababishwa na mnyama wa maji kiboko ambaye amewararua mnamo usiku wa kucha Jumapili ya tariki 7 Julai 2024 Pamboko ndani ya sekta Tanganyika tarafani Fizi. Kwake Samia Mimu Korsikol, mkuu kiongozi wa shirika la raia tarafani Fizi, ameanza hapa kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa Pamboko.
Ilikuwa jana usiku, comme habitude yao walikwenda kuroa kutimba ile ngege ile matilapia mu maeneo ya kuambushire, tuseme ambushire ya Mtoni Sanza, njo kule njo kuna kwa ile banaitakaitaka parke mu parke mu parke. Alors sasa balifika, ilikuwa usiku mwendo wa saa 2 3 ya usiku. Wakati balimaliza kutega filet, bakaanza sasa kutimba. Mumu kutimba sasa njo kiboko alikuwa mu maeneo karibu na pale, akasikia ile vurugu ikachomoka kwa kasi, ikapasua mtumbu, ikapiga ule kiana wa kwanza mwenye aliumia mpaka sasa hivi hali yake ni mbaya. Ikampiga meno ya kwanza kumugulu, ikampiga meno ya pili kuepole ya bras droit na kutobola na kuchomokea karibu ya shingo, na ule wa pili ikamfuata ikampiga meno mpaka kufa pale pale. Ule wa kwanza njo alienda naogelea mpaka akaenda kuchama matakataka na akaanza kupousser cri. Wavuvi wengine ambao walikuwa karibu ya eneo ile wakasikia ile macris, wakashuka wakakuja kumuokoa na kumpeleka hospitali ya Nundu. Na alipofika hospitali ya Nundu akawekwa pale pale umwe poche 5 za damu. Mpaka sasa hivi hali ya mtu hayakuwa shwari. Ule mwenye alikufa ndio maiti imeshaonekana na tayari amezikwa hii magharibi. Wote walikuwa wa responsable, lakini mmoja ule mwenye amenusurika alikuwa angali kijana, hajaeneza hata miaka 20, alikuwa bado angali nouveau marié na mtoto mmoja mwenye hayaeneza hata mwaka.
Upande mwingine, Samia Mimu ameomba kwa wavuvi kuwa waangalifu juu ya mnyama huyo hasa wanapokuwa katika shughuli zao.
Sisi kama mashirika ya kiraia nawaza kila mara tunatoa mwito kwa ndugu zetu ambao wanajisaidia kimaisha katika kivuvi, kuambia kuwa wawe waangalifu, sababu katika ziwa Tanganyika maeneo ya Mboko na kando kando mwake muna viboko, muna pia mamba, na kila mara ile kiboko inakwenda kuwazuru wavuvi. Nawaza ni mwaka jana tena ndio tulipoteza kijana mwingine fasi hiyo hiyo maeneo hiyo hiyo. Ina maana kabisa maeneo kama ile haiko salama, kwa hiyo wanatakiwa kuwa uangalifu. Tulishatoa vile vile malalamiko yetu kwa wakuu viongozi wa serikali wenye kuhusika na kitengo cha mazingira kuangalia namna gani wanaweza kukimbiza wanyama hawa mbali na watu. Haiko kuwaua, kuwakimbiza wawe basi hata mbali na watu kusudi ya kurahisishia watu shughuli za uvuvi kwa usalama. Na waza wote wawili walikuwa kwenye mtumbu moja. Baada ya mtumbu kupasuliwa, kiboko akiwa na hasira kali alianza kwanza kupiga wa kwanza, akawaza amemuua ule wa kwanza, akafata wa pili, na ule wa pili alipigwa pale pale na akafariki. Ule wa kwanza njoo alienda na jikokota kokota mpaka akaenda fichama kwenye matakataka, na pale kwenye matakataka ndo wenye walikuja kumuokoa, walikuja kumkuta. Ina maana ule mwenye alikufa alikufa pale pale vile. Kwa kweli hali ya kiusalama Mboko, mara usalama wa raia kwenye Kwenye vijiji, mara usalama wa raia ndani ya ziwa Tanganyika unaendelea kuzorota siku baada ya siku. Surtout kwa upande wa nje ya maji kwenye vijiji, tunaona presence mingi ya washika bunduki au vile vile wanalazimisha watu kwenye mabarrière payante kutoa pesa. Vile vile viboko navyo vinasumbua watu wenye kujitafuta kimaisha. Mtanganyika ni hatari.
Na kwenye habari za michezo nampisha mwenzangu Omar Makelele Ozil. Karibu Ozil.
Na barabara kabisa mwenzangu Safari Alimasidilwe leo na valia namba 9 mgongoni. Tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba shirikisho la soka tarafani Fizi na mji wa Baraka EFI limetoa kalendari ya vikao vya kawaida ima Assemblée Générale kwa vilabu vya mji wa Baraka na tarafa la Fizi, ambako katika mji wa Baraka vikao hivyo vinatarajiwa kuanza rasmi ifikapo tarehe 13 Julai 2024, ambako amehakikisha hivyo mwenyekiti wa soka tarafani Fizi na mji wa Baraka Bwana Salimu Santo wa Mwabi.
Ndiyo, na sisi tulipata barua Bukavu ambayo ilipermettre maassemblée ya maéquipes zote zishe le 20, na ndio tulifanya na sie ile ébauche pour que kila équipe ijiprépare kusiku yake na itumike ile kama ipasavyo. Hakuna vurugu. Aliyeleta vurugu anajua nafasi ataenda kuituliza, sababu vitu vya kabumbu na vitu vya siasa ni mambo mbili tofauti. Bwana journalist, ni vita viwezekani na équipe inaweza kujikamata kufata ile donc nafasi yake ya kujua kama tunajikokotea lukubwa haiko vile.
Zile timu ambazo zitakwenda kinyume na hii calendrier ya maassemblée zitakuwa namna gani?
Ziko déclaré maclubs inactif.
Katika habari zingine za michezo za hapa tu nyumbani Baraka ni kwamba ni rasmi katika mji huu wa Baraka kumeundwa timu ya daraja la pili iitwayo kwa jina la Academy Michel. Mwenyekiti wa klabu hiyo kutoka katika mji wa Baraka Bwana Ushindi Mzaliwa maarufu Anise amehakikisha kuwepo kwa klabu hiyo huku akieleza malengo makubwa ya kuundwa kwa klabu hiyo.
Kwa hapa watu wako hapa, ilikuwa kikao ya timu mpya, na hiyo timu inaitwa kwa jina la Academique Michel. Nawaza Michel watu wengi hapa Baraka wanamjua, alikuwa mchezaji wa timu ya Flambeau. Kwa sasa mimi ni manager general wa hii timu. Maanake kila kitu kinaendelea ndani ya timu, hata uliona majezi, uliona mipira, uliona maviato ya wachezaji, maanake hivyo vyote vinatokana na mimi. Malengo ni yeye peke Michel. Kwanza alikuwa na lengo siku nyingi ya kusema kama kugisi alicheza mpira, ni kweli aliona hapa kwa Baraka kuna vipaji vingi, na vile vipaji huenda vinakosewa na hiki na kile, lakini yeye anakuja kwa kupeleka tu vipaji wa wachezaji wa hapa vile wa Baraka mbele. Naweza kukwambia siwezi nikafanya kikao na wachezaji wa watu. Hao wachezaji wote unaona pale ni wachezaji wenyewe nishanunua pesa tayari. Niko na wachezaji wa PVP, niko na wachezaji wa Betres, niko na wachezaji wa Moma, niko na wachezaji wa Jackson, niko na wachezaji wa Emo. Na hao wachezaji wote niisha kuwanunua, hata viongozi wao wanajua hivyo.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamisheni ya soka kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi, Bwana Mwana Saidi maarufu Trande, ameomba kwa wachezaji wa klabu hiyo mpya kuwa na nidhamu, huku akihitaji kwa viongozi wa timu hiyo kufanya nguvu ili klabu hiyo iendelee kusonga mbele kwa faida ya vipaji vya watoto wa tarafa la Fizi.
Mimi kitu naweza kasema kwa kuhusu wachezaji wawe na adabu, kwa sababu kishaingia mu academic unapaswa kuwa mchezaji mwenye kuwa na adabu na uwe na heshima, hapana kushwana nyinyi kwa nyinyi. Muwe na adabu, ndio ya muhimu zaidi sana, ndio maendeleo ya yenu itakuwa mazuri. Waje na kitu kile kitadumu, isiwe wanakuja na vitu wenyewe vitadumu. Watumike sana kwa kuinua wa vijana wa territoire yetu ya Fizi. Sisi viongozi wa jeunesse hatuwezi tukakatalia club yoyote kutumika mna. Sisi tuna besoin ya talent za jeunes zipande na ziwe nzuri tu.
Na mwisho ni kwamba fainali ya daraja la pili ambayo iliweza kupigwa katika uwanja wa Maendeleo majira ya saa 9 kamili kati ya FC Espoir de Fizi dhidi ya FC Lac, hatimaye dakika 90 zilimalizika kwa kuto kufungana kwa timu hizo, lakini katika mikwaju ya manati timu ya FC Lac waliweza kuchukua kombe hilo kwa kuweza kupata ushindi wa mabao 4-3 kupitia mikwaju hiyo ya manati. Naweka nukta katika habari za michezo.
Ni kushukuru sana Omar Makelele Ozil kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, nikumbushe kwamba hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu, tunatangaza kwenye masafa ya 93.0 FM. Vile vile unaweza ukatupata kwenye mtandao wetu wa YouTube ukiandika Radio Kivu Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na kwenye habari za kimataifa huko Tanzania ni kwamba kila ifikapo tariki 7 Julai kila mwaka ulimwengu mzima husherehekea sikukuu ya lugha ya Kiswahili, ambako pa Tanzania sherehe hizo zimefanyika huku ikiwa ni mara yake ya tatu tangu kuanzishwa kwake. Kwa jambo hilo, waziri wa utamaduni na sanaa katika nchi hiyo ameomba Watanzania kutangaza lugha ya Kiswahili kimataifa. Mengi zaidi na Jean Ekala Jaden ndani ya studio.
Hayo yameelezwa leo Julai 7 mwaka wa 2024 na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Damasi Ndumbaro kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani yaliyofanyika kwenye kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere, Dar es Salaam, ambapo maadhimisho haya yanafanyika kwa mara ya tatu. Daktari Ndumbaro amesema katika kutekeleza hilo lazima machapisho yote ya Kiswahili yafanyike hapa nchini. Hivyo ameagiza mabaraza ya Kiswahili likiwemo Baraza la Kiswahili la Taifa na Baraza la Kiswahili Zanzibar kutekeleza hilo sambamba na kuwawezesha watunzi wa vitabu na mashairi na wote wanaojihusisha na kazi zake. Pia tunapobidhaisha Kiswahili tunaagiza swala la utangazaji kwa kuwachukua watangazaji wetu kuwapeleka nje katika vituo mbalimbali vya redio na runinga za Kiswahili wakafanye kazi huko. Aidha, tutumie sanaa kama muziki, filamu, tutambue Kiswahili kitakuwa bidhaa kubwa duniani. Lazima tuchangamkie fursa hii, amesema. Lazima tujipange, ikiwemo matumizi ya akili mnemba, mitandao ya kijamii, kamusi mpya katika kukuza Kiswahili ili kikue. Lazima tufungamanishe na teknolojia na mitandao ya kijamii kwa sababu lugha inakuzwa na vijana, amebainisha. Aidha amesema Baraza ya Kiswahili yaendelee kukuza kazi data ya wataalamu wa lugha hiyo. Shikamaneni nje na kamusi ya lugha fasaha ya Kiswahili ambayo tutaenda kuizindua nchini Uganda, amesema. Daktari Ndumbaro amesema tunataka Kiswahili iwe lugha rasmi ya saba ya Umoja wa Mataifa. Kwa sasa kuna lugha sita, zote hamna hata moja ya kutoka Afrika, hivyo tuingize ya Kiswahili inayokubalika. Katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amezifichua fursa zilizojificha katika ubidhaishwaji wa lugha ya Kiswahili kupitia mradi wa wizara uitwao Kubidhaishwa Kiswahili, wenye lengo la kukieneza na kukiuza nje ya Tanzania. Watu watajifunza Kiswahili duniani, hivyo tutapeleka walimu kwenye vituo 100 na vyuo mbalimbali kukifundisha huko. Mpango huo ukiwa tayari, kuna walimu tutawapeleka huko. Tumepanga kuandaa machapisho mbalimbali tutakayosambaza huko duniani, kwa sababu kwenye kujifunza lazima yawepo machapisho ikiwemo kamusi na vitabu mbalimbali. Msigwa ameongeza kwamba kuna nchi zilizoitika zikiwemo Ufaransa, Kenya, Burundi, Afrika Kusini, Rwanda. Kwa sasa wanakamilisha taratibu kuchukua walimu kwenda kufundisha. Nitoe rai kwa vijana wasikibeze shule za msingi, wajue ni lugha, utamaduni na biashara, ajira yake itakuwa kubwa na fursa ni nyingi, hivyo wanapaswa kubobea huku kuna mahitaji makubwa, amesema.
Asante sana Jean Ekala Jaden kwa ripoti zako hizo. Hivi sasa msikilizaji, tujielekeze huko Butembo katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Binti wa miaka 14 pamoja na kijana wa miaka 9 wamejinyonga kila mmoja kwa saa zake katika eneo la Bulengera jimboni Kivu ya Kaskazini hii Jumapili ya tariki 7 Julai 2024. Kwa jambo hilo, uongozi wa shirika la raia umetaja kukemea vikali vitendo hivyo. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana John Kameta, kiongozi wa shirika la raia pa Bulengera, amesema kuwa mpaka sasa chanzo cha vifo hivyo bado kujulikana kama alivyoeleza.
Kunako mchana ya leo ya dimanche 7/7/2024 tumeweza kupoteza watu wawili mukartie Kalemire. Wa kwanza alikuwa fie wa msichana wa miaka 14 aliweza kuzitundika kunako chumba yake. Ilikuwa nakuwa asubuhi, watu walikuta na amejitundika. Mtu wa pili anakuwa mtoto wa miaka 9 ambaye aliweza kuzitundika kunako chumba ambamo wanaweka vitu na maji. Inakuwa jambo ambayo inatusikitisha sisi kama shirika la raia mwede 24 heures kuweza kupata watu wawili ambao wanapoteza Maisha kujitundika. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa kila mtu mkomine kuona namna gani kujiimpliquer kusudi tuweze kucombattre hii fléau ya watu kujitundika, paske inahuzunisha na inasikitisha sisi wakaaji wa mkomine ya Bulengera, bwana journaliste.
Tukiwa tu katika mkoa huo wa Kivu ya Kaskazini Paruchuru, ni kwamba jumuiya za kiraia, viongozi wa ISSN pamoja na viongozi wa kisiasa wameendesha kikao weekend hii kuhusu mpango wa kuleta umeme Panyamilima na vitongoji vyake. Mengi zaidi naye Jean Harerima na Sesore kutoka Rutshuru.
Imetekelezwa mkutano maarufu weekend hii kati ya wakaaji wa muji, viongozi wa ISSN pia viongozi wa mahali Panyamilima ili kuzungumzia mwelekeo ya kazi za mradi yenye kuweka nguvu za umeme Panyamilima. Ni haya azungumzia Jean Paul Tsongo Marungu, mojawapo ya malidas wa mahali,
Kama tuko hapa ni juu ya mradi ya moto ya umeme ambayo inapasha kufanyika Panyamilima, na gisi nafahamika ile mradi ilianza, lakini mradi inafanyika na maétapes, na ni kwa hiyo tuko hapa kwa kuangalia kama vifaa imefika kweli, kisha tuone namna ya kuconcrétiser na kufanya likisi umeme uweze kufika Nyamilima. Vifaa vimefika kwanza, na ile ndio ilikuwa ya nguvu paske ilikuwa na magumu mingi tuseme ifike compte tenu na situation ya sécurité yenye iko mu territoire ya Rutshuru na mu province en général.
akiwa arejea kwenye viwango wanavyovipitia ili kuweka nguvu za umeme Panyamilima. Bwana Rodrigue Mugaruka ambaye ni direkta makamu kunako mbuga la wanyama la Virunga arejea kwenye lengo lao.
Effectivement, vous savez que nous avons développé une initiative communautaire
Ni kweli mnajua ya kwamba tulianzisha mradi ya jamii inayohusika na kuweka umeme Panyamilima ili kusukuma mbele vyombo vya uchumi wa kijiji hiki.
à mettre en place un réseau pour pousser finalement les initiatives de la Et tout ça, c'est finalement dans un cadre de
Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuangalia hali ya mgini wa Nyamilima.
pour également national.
Hatua ya pili ni kuleta vyombo na vyote vimekwisha kufika ili kuweka umeme Panyamilima.
Par rapport aux étapes, nous sommes à la deuxième étape. D'évaluer l'état de la question au niveau de Nyamilima avec les communautés. La deuxième étape a été finalement celle d'amener le matériel. Tout l'équipement est déjà là.
Itakayofuata hatua ya tatu ni kuwaleta wainjinia kutoka Goma.
Et dans la cité de Nyamilima. Il va suivre la troisième étape qui consiste finalement à venir des ingénieurs à Goma.
Mnajua ya kwamba vyombo vimefika kutoka Goma mpaka Ishasha kwa kupita nchi ya Rwanda na Uganda.
Vous savez que le camion avec le matériel de Goma via le Rwanda. Donc, l'étape est celle de mettre en place l'électricité dans la cité.
Inayosalia ni kuwaleta wainjinia ili umeme uwekwe mjini. Kwa sehemu yao wakaaji ni furaha kubwa pia wanapokaribisha mradi huu na mikono miwili iliongojewa toka siku nyingi, wakizania kwamba hii itaweza kusaidia maisha kiutu kama vile kiuchumi ya kijiji hiki. Nikiripotia redio yako toka Nyamilima, nimeitwa Jean Ari Sisore.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na huko Kongolo jimboni Tanganyika, watu watatu wanazuiliwa kwenye kituo cha polisi kwa tuhuma za kutoroka na mke wa mtu na kumweka kwenye chumba cha wageni, tukio ambalo lilijitokeza mchana wa siku ya Ijumaa tarehe 5 Julai 2024 ndani ya tarafa ya Kongolo jimboni Tanganyika. Radio Kivu Kongolo tunajiunga naye mwanaripota wetu wa huko Kongolo Shaban bin Ibrahimu.
Watu watatu weko mbele ya ofisi ya askari polisi hapa tarafani Kongolo. Sababu ni kwamba mwanaume huyo amejifasiri kwa kusema ya kwamba mke wake alikuwa ameibiwa na mume asiyojulikana yapata siku 3. Kwa bahati mbaya alienda kumtafuta shemeki yake mwanaume ili waendelee kumtafuta mke huyo. Walipofika katika maeneo ya hoteli basi ambapo mwanamke huyo alikuwa amepatikana, shemeki alimgeuka mume wa dada yake. Kupitia mume huyu husema ya kwamba mke wake alimkuta ndani ya hoteli huku akiwa na mume mwingine, lakini kwa mshangao na shemiki yake aliziwia kabisa ili askari polisi isiingie ndani ili kumshika mtu mwenye alimuibia mke wake.
Mie niko hapa, nilianza tafuta bibi yangu, makelele ilianza kunyumba na mkonsie bibi yangu biishi basamee tunakuwa kitaki ndio pre nampatie makuta ya ration juzi anaacha mimi sio vile anaenda kusoko, anaenda kuuza, kumbe makuta anaacha kukitanda kwa mantela, kumbe kwa huyo yangu kwa bwana anakala kwa bwana. Apres ndio naona inazidi nenda kwa huyu huyu ni apres bibi yangu zalika njoo huyu baba huyu mama huyu anasema wewe baki kumkongo, njoo anaenda mkuta munyumba ya aka kanamuka kafupi katumekula mfupi munyumba, kisha mkuta mule njoo mimi niende Anaanza kunifokea, toka wewe. Yeye shemeji yangu, toka wewe, mambo ingine na mimi chunga kwanza. Toka. Mese bof. Hata vile njoo sasa, mese hata ni manyumba yeye balifanya mashambre chambre chambre chambre.
Ni kwa hoteli ama ni mnyumba tu ya mtu?
Ni hotel ate. Isi yuwaka sasa ni hotel. Après njo sasa. Imam bwana mwenyewe huyu mwenyewe alimuingiza mule munyumba. Na bwana mwenyewe mule munyumba. Sinjo kuya. Basoda ba polisi bende munyumba huyu anaanza kupikana nao vipi? Njo mimi namwambia kwa nani? Bof. Unapikana na chubachi ba mubambe. Asi hata maneno ngana mimi wewe unaenda babeba polisi je. Njo kifie yenyewe tafie na.
Bwana mwenyewe kwa.
Si mnamwacha mule kuchina kitanda. Hapa isa sasa toka. Niko namwambia komanda. Beko mule.
Maana huyu mwanamke anamjua.
Anamjua. Na huyu bofu wangu anamjua.
Redio yako imependa kujua zaidi. Je, ni kweli mwanamke huyo alikutwa akiwa ndani ya hoteli? Mdogo wa bibi huzungumza maneno ifatayo wakati ambapo yuko mwenye kufungwa kamba kwa shutuma ya kuzuia askari polisi isiingie ndani na kumtafuta mwizi wa demu huyo.
Anakuya kwangu njo kupeleka raporo ase dadako na wana de jour. Simone mese kumbi tutafute tutamwona, njo kwanza kufanya recherche. Sasa tunaanza kufanya recherche. Leo tunaenda kumuona kule hotel kako pale, njo kumuona pale kale hotel nono je pense sio avenue sikani avenue Kalunga kani avenue kani mishi yo. Tukamwona pale, eh bwana, bibi yako yo kutoka deja ka kuita la polisi. Dimia kurudia kwa kumkonga anakia uliza seme bwana, hivyo nanionyesha kwa bibi yako nataka kupa kitu fulani tuye method ya kubeba dada yako nafanya nini arudi unyumba kuita deja la polisi. Na ndio hivyo naona niko mkambo. Wakati anamweka ule mwanamke kaba ningeomba baba nifungule kamba. Papa, mnifungule kwa kamba, mimi sina na problem hata moya. Shi tulikuwa mu recherche ya kutafuta bibi shemeki na beau-frère. Tutafute dada yako kwenye eko.
Mwanamke huhakikisha usema ya kwamba ni siku 3 hadi sasa hayuko nyumbani. Kupitia yeye usema ya kwamba alikimbia ni vipigo vyenye alipigwa na mume wake, na pahali alipokimbilia sio kwa mume mwingine bali ni kwa shangazi yake.
Papa anasema
Mimi kisi niko hapa nalumia, maki alinipiga sana, nikalumia. Mpaka huyu bwana mwenye kwa pale.
kisi tunaingia
Alinipiga juzi. Ndio kisa alinipiga. Maana ni kukimbia nilikimbia. Kule kwa nilikimbia. Ni kwa shangazi yangu hata ile nyengo natia sema ni bwana. Ni kwa shangazi yangu niliacha na manguo.
bori.
Kwa bwana anasema uliibiwa kwa bwana mahali kwenda kufichika siku 3.
Mimi sikwenda kwa bwana kwa nilienda, nilikimbia ni bipigo.
Nikiripoti kutoka Kongolo, jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Ni kushukuru sana Shaban bin Ibrahim kwa ripoti yako. Msikilizaji, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu asubuhi ya leo, uchambuzi ambao uletwa kwenu nami Safari Almas Lemetinoir, nilisaidiwa upande wa pili na Jean Ekala Jaden. Shukrani kwa nyote ambao mlitegea sikio mwanzo hadi mwisho, vile vile kwa watangazaji wenzangu ambao tulishirikiana nao kwa ajili ya kuandalia uchambuzi wa habari. Sina la ziada na kuaga nikutakia asubuhi njema, bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa.